Hapa na hudumu neno. Wanakwaya kuwa na ujumbe, walikuwa na nini?
Ujumbe.
Sasa kinachoondoa dhambi ni ujumbe wa kuhani mwenye dhabihu. Dhabihu ndio inayoondoa dhambi, kutumia ujumbe ulio ndani ya kuhani. Sasa wanakwaya ni makuhani, wanaposimama hapa wameshavaa kuhani mkuu katika ibada ya kusifu. Na kwa nini? Ni makuhani wakuu.
Amina. Amen.
Makuhani wa kale walipanda madhabahuni, waliopanda bila adabu, bila kibali, waliopanda bila kibali walifia hapa hapa, na leo hivyo hivyo, kanyaga hapa, hujafunga, ni dhambi ya kupeleka jehanamu. Ukipanda hapa kija kuweza kufa. Hey. Bila dhabihu ni dhambi ya kukupeleka jehanamu, kwa maana unaua wenzako na wewe mwenyewe ushajiua. Dhabihu zinazoondoa dhambi ni zile ambazo kuhani hajafungua kinywa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Jipangeni vizuri tuendelee. Jipangeni vizuri mnaokimbia nguo. Tuko pamoja kweli?
Amen.
Semeni tunajifunza kwenda mbinguni ngazi fulani. Sema.
Tunajifunza kwenda mbinguni ngazi fulani.
Alafu kwa hivyo mjali, sio kwamba anapozungumza hivi hapa watu walikuwa hivi mbinguni. Hapana, analiweka official zaidi. Kuna wale ambao walikuwa vizuri tu hapa, kila jambo ibadani wanakuwa hawajafungua kinywa. Kila wanapokuja ibadani wanakuwa hawajafungua kinywa. Wewe, lakini leo Mungu anaweka wazi, ni sheria, ni amri, ni commandment. Tusome Isaya sura ya 60 mstari wa 7. Tusipande madhabahuni bila kibali. Isaya 60 mstari wa 7.
Isaya sura ya 60 mstari wa 7.
Usipande madhabahu ya Bwana bila kibali.
Biblia inasema makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako,
Soma. Makundi yote ya Kedari tumekusanyika. Haya, twende.
kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia,
Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Sikiliza.
watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami
Haleluya. Watapanda hapo hapo. Watapanda juu, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
nita.
Kibali, kibali. Watapanda madhabahu. Kwanza panatosha, huna haja kusoma tena.
Amina.
Watapanda madhabahuni pangu kwa kibali. Kibali ni nini? Kuhani japo ibadani haja mambo mangapi? Mawili. Matoleo kama hanayo hana kibali. Ya pili, dhabihu, funga, asiwe amefungua kinywa kwa lolote, hata pipi. Usema nitafuna pipi, umeona nini? Hutaki kushiriki mateso ya Kristo wewe. Mpaka hata pipi utafuna pipi. Natafuna pipi. Umefungua kinywa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Sasa kazi kubwa ya dhabihu kwa mhusika kama Chisanga, kazi kubwa ni kumdhoofisha awe mdhaifu wa mwili. Semeni, seme kazi ya dhabihu, kazi ya funga ni kumdhoofisha kuhani ambaye ni Chisanga leo.
Kazi ya dhabihu, kazi ya funga ni kumdhoofisha kuhani.